Saba. Mada ni pana na ni kubwa na ni ngumu kweli kweli, uwazi kwenye ndoa.
Mm.
Pagumu hapo.
Leo shughuli na hapa, uzuri kwamba sote madume tuko ngapi? Tuko wanne hapa, sote tumeoa na mwanamke mmoja naye ameolewa hapa. Leo bonge ya mechi hapa.
Hapa anasema leo hatoki mtu hapa.
Asante sana. Tuanzie hapa, Mwalimu Hassan, hivi unaposema uwazi kwenye ndoa, hivi unamaanisha nini?
Asante sana.
Kusema kila kitu ama kufanya nini?
Asante sana. Kwanza kabisa tunaposema uwazi, uwazi maana yake nini? Uwazi ni hali ya mwanandoa kutoa ama kueleza hisia zake kwa mwenzake, mawazo yake, fikra zake, pasi na kuhukumiwa ama yule mwenziwe kumhukumu. Aeleze anajisikia vipi, mawazo yake ni yapi, kipi anapenda, kipi hapendi, bila kuhukumiwa.
Ndio.
Lakini uwazi unahitaji hekima katika kueleza hicho unachokieleza, unahitaji busara, unahitaji heshima. Kwa maana unatakiwa kwanza, kwa nini nasema hekima? Ulifikie hili neno ama huu wazi unaoonyesha, nikiambiwa mie kwa lugha hii nitajisikiaje? Kwa maana unaichuja mpaka lugha yako ya kuzungumza. Hakikisha vile vile unazungumza kwa unyenyekevu. Hakikisha katika kuwasilisha kwako, manake usimhukumu, eleza wewe unajisikiaje. Hiyo ndio dhana nzima ya uwazi katika ndoa, Sheikh Saad.
Kuna aina za uwazi kwamba uwazi huu unaitwa rangi nyekundu, uwazi huu unaitwa kijani, ama ukoje?
Asante sana. Katika ndoa kuna aina mbalimbali za kuonyesha uwazi. Moja, maana yake unaonyesha hisia zako. Tukisema hisia ziko za aina mbalimbali, ziko hisia mbaya, unavyojisikia wewe. Kama labda una huzuni, mwambie mwenzio una nini, useme niko kawaida tu, lakini husemi una nini, niko sawa tu. Mwambie kabisa. Kama unahisi kwa muda ule mgumu kumwambia, mwambie sijisikii vizuri, nitakwambia baadaye. Kwa kama kuna jambo limekuhuzunisha, mwambie. Na tunapokosea katika kuwasilisha hisia zetu, tunawasilisha hisia zetu kwa kuwahukumu wengine. Msinune kwa nini wakati wewe ndio ulionifanyia jambo fulani?
Kivipi hapa? Kivipi Mwalimu Hassan?
Kwa maana kumtuhumu mwenzio moja kwa moja, hata kama lile kosa limekuwa kweli, dilute, kwa sababu nature ya mwanadamu ameumbwa ni mtu wa kujilinda.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri eh? Mwanadamu, innal insana khuliqa halua, naturally ni mbinafsi, ni mtu wa kujilinda linda hivi. Kwa hiyo maanake unachomwambia mwenzio kichuje, na kujilinda kwetu kutasababishwa zaidi na tumetoka maisha gani. Kila siku nasema kama mtu aliwahi kutendwa kwenye mahusiano, kama mtu aliwahi kupata manyanyaso, kama mtu aliwahi kupata mateso, akajifeel mimi sina thamani, akajihisi mimi nipo tu, nina mikosi katika maisha. Ama kuna wengine wameathirika mpaka kiasi ambacho wanapopata shida ya kawaida wanaitanua, magnification tunaita, inakuwa kubwa. Mwanadamu huyo hutoboi, lazima atakuwa over defensive, atajilinda mno. Anajilinda nini? Analinda hisia zake asizidi kupata maumivu aliyoyapata, analinda mustakbali wake aonekane mimi sina shida hiyo. Kwa hiyo kwa kulitambua hilo, mwanandoa anapaswa, anatakiwa akiwasilisha hisia zake awasilishe kwa hekima na heshima na busara. Kwa hiyo aina ya mwanzo hisia ya hizi tunasema uwazi, tunasema kwamba emotional openness, maanake uwazi wa kihisia. Na uwazi wa kihisia, hata mambo mazuri, kama mtu kwa kufanyia mambo mazuri mshukuru, asante kwa chakula kitamu, onesha hisia zako. Lakini sio kusifu maskani, alhamdulillah safari nimeoa mke bwana, anajua kupika kama nini, unawaambia watu wa nje. Sio alhamdulillah nimepata mke safari hii hana mdomo mdomo, unaambia watu nje. Mwambie mwenyewe hisia zako, kwa kweli napenda mimi unavyozungumza na mimi, kwa kweli unavyovaa mimi napendeza.
Umependeza kuliko.
Sio wake vaa hivi vaa hivi, mwambie, na akitoka mwambie. Kwa hiyo eneo la mwanzo, onyesha hisia zako zote za upendo, za karaha, za furaha. Onyesha hisia zako za kukata tamaa, onyesha hisia zako wakati za uchukivu, kwa hekima, heshima na busara. Narejea tena, lazima hapa tuelewane, kwa hekima, kwa heshima na busara.
Na busara.
Unapowasilisha nini hisia zako kimabavu au katika codependence, Unawasilisha hisia zako kwa makelele, kila mtu asikie, ama kwa kumfanya mwenzio hana thamani yoyote. Hii inauma, na inauma kwa sababu inategemea mwenzio anavyoyapokea, inategemea mwenzio aliambiwa vipi huko nyuma.
Kwa nini inauma?
Unajua sisi tuliwahi kulelewa na kina mama, wakati mwingine mabibi zetu, na pengine wakawa na maji maji ya ukali kidogo. Tunapooa tukapata wanawake wakali, tunafanya displacement of emotion. Hisia zile za nyuma tunazihamisha kwa wake zetu wa sasa.
Tunazihamisha kule.
Hili ni kosa kubwa katika mahusiano. Kwa hiyo eneo la mwanzo kuonyesha hisia zako. Eneo la pili, uwazi unaonyeshwa katika nini? Uwazi katika physical openness, uwazi wa kimwili. Shekhe, kama unawashwa mgongo, una haja ya kwenda kikutani, mwambie mwenzio nikune. Sio kwa ya.
Nimependa hiyo. Hiyo nimependa hiyo.
Au wakati mwingine tuna matatizo, tunahisi watu ambao watu wa kukumbatiana ni wazungu tu. Mtu ukenda ukimhaga, leo mambo.
Leo itakuwa kuna jambo leo. Sio bure hii.
Ya ndo mambo ya Kiislamu. Sisi Waislamu tunaambiwa hivyo.
Mwingine hata katika mitoko yao kupiga picha tu na shida.
Hiyo picha inakuwa shida. Wakati mwingine kissing, kubusiana, tunasikia kama uchuru toka siku ya harusi tena uko kama mbona ya mbusu busu na huko. Baada ya hiyo tena mpaka leo ukumbuki siku ulobusu, inakuwa shi kissing nayo, physical touch, mguso. Watu wazima, sina haja ya kuendelea hapo. Lakini aina nyingine ya uwazi, uwazi unajisikiaje? Kila unachokisikia kizuri kufanyiwa, sema si maanake, nilivyoolewa na yule babake Hamrani mambo yalikuwa mazuri na nini, lakini huyo mwambie baba Hamrani alikuwa na, usimtaji, lakini sema unapenda nini, unyolewe para, ukatwe mchicha au ufanye nini, sema yote physical, uwazi katika mwili wako.
Uwazi.
Na hapa pana kitu kidogo. Wakati mwingine kuna baadhi ya mazingira hatuyapendi kwa wenzetu ya kimwili. Zungumza kwa hekima, zungumza kwa heshima. Sio wanawake akilala, manake akishakutoa hayo mapumzi harufu kali kama, mwambie mke wangu, mume wangu, tukapige mswaki kwa pamoja, kwa hekima na busara. Au mwambie ameleta dawa mpya nzuri, ameshakuandalia maji ya moto ya kukoga, umwambie ukakoge. Mama wangu ashakuandalia maji ya kukoga huko.
Kuna tofauti ya kumwambia.
Kuna tofauti baada ya mwanao ukakoge. Au unanuka bedsheet langu umetandika leo. Kweli lako, lakini umewasilisha vipi? Ametayari anarudi huko, unajua ni ngoma vivu ya kukoga. Mimi wangu shakupelekea maji yale ya kukoga kibinadamu na chai hiyo hapo kama ipo. Si kila vita vinahitaji matumizi makubwa ya nguvu. Lakini aina nyingine ya uwazi tunasema kwa intellectual openness, uwazi wa mawazo na fikra. Mbali ya hisia, hisia unaonyesha unajisikiaje, mawazo yako. Umeona nahisi hii nyumba kama tutie dari jipya. Usimwambie mtu manake wewe haya kuhusu. Kwani nyumba yako? Mwambie sawa, inshallah tukipata pesa tutafanya hivyo, yamemalizika. Wakati mwingine tunakuwa wakali tunapopokea mawazo ya wenzetu ya kuhukumiwa. Mtu mwaka wa 5 shakwambia dari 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 dari, sijapata kuona jana dume kaidi kama si wewe. Au pengine unaambia mimi kila siku nakwambia watoto weke wasafi, mwanamke mbishi wewe, kwa utaratibu. Na wakati mwingine tunapambana, usitegemee, narejea tena, narejea na kurejea. Mumeo ama mkeo amepitia abuse ya aina ya ukatili wowote, unyanyasaji wowote udogoni, halafu ukataka uende naye kwa mabavu, hiyo ndoa haitoboi. Kwa hiyo vile vile intellectual, wanawake ambao walolelewa na mzazi mmoja, hasa mama mkali ama mama ambaye anamsikiliza mwanae kwa kila kitu, ana shida, au mama na baba, lakini baba ambaye mama ndo mwenye sauti, hawa wanapata tabu kwenye utiifu, kwa sababu hawana sehemu ya kujifunza watoto wa kike wale maskini. Fanyeni utafiti, tafuta, kila siku nasema tafuta ndoa 20 ya mtoto wa kike unajua huyu alilelewa na mama yake peke yake, na pengine mama mkali, Au baba na mama, lakini mama ndo mwenye sauti. Au akwambia mimi nililelewa na dada yangu toka na miaka 5, au akalelewa na bibi yangu tume kijijini huko. Usipate tabu. Kama ana miaka 40 sasa, awe mwanamke awe mwanamume, tizama ndoa yake. Kama yupo kwenye ndoa atakwambia nina talaka 2, nina talaka 1, huyu mimi mume wangu wa pili, si kwa sababu mbaya, si kwa sababu hana heshima, ni kwa sababu ya kushindwa kwanza kukosa skills ya problem solving, utatuzi wa migogoro, hana sehemu ya kujifunza. Pili, humtumia mama yake kama ni mama, yeye ndo mshauri wake wa mwisho, na mara nyingi mama wanapokea tu, kachelewa, juzi kila siku analisha mihogo. Sasa ukienda kwenye kesi, anamtesa tu mwenziwe, anachelewa kila siku mihogo, kila siku hivi, mwanangu ana shida huyo. Lakini kama baba yupo strong, mke wangu kwani si hatuli muhogo? Kwani kuchelewa mimi sichelewi? Mke wangu mambo mengine yaachie. Ndio maana wanawake ambao wamo katika ndoa yatima, hasa yatima wa baba au wamekuzwa na wanapata tabu mno katika kutatua migogoro yao. Na changamoto nyingine wanapata stress management, jinsi ya kudhibiti misongo yao ya mawazo. Kwa nyimbo yao kubwa, jambo kidogo, niache, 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 niache.
Amechoka huyo.
Sasa si kama kuchoka, unachoka kihisia kwa sababu unakosa skills ya utatuzi wa migogoro mbali. Ndio maana napiga kelele mno maswali ya watu kuachana. Watu wengi hatujui matatizo kwamba talaka nyingi, talaka nyingi, talaka nyingi. Wale watu ambao wanaona talaka nyingi, fanya psychodynamic ya aliyeacha au aliyoachwa. Muulize tu, kwani mama, historia yako kwani ulikaa vipi? Nikaa kwa bibi yangu, bibi yangu baada ya kufa nikakaa kwa dada yangu. Dada yangu baadaye babangu kakaa na mama wa kambo, akanipa shida huyo huyo kwenye ndoa yake itakuwa ina. Kwa nini? So akili yake anaitengeneza zaidi kujilinda zaidi. Anakuwa totally distorted, ameharibika kimawazo, kifikra na kila kitu anakichukulia more personal.
Isionekane yeye anakosa.
Anajishusha thamani haji ya. Kwa hiyo aina nyingine tunasema intellectual openness. Changamoto ya sasa, mtu aliyeathirika katika haya ninayoyasema, 90% ya fikra zake zitakuwa negative. Inawezekana akafanya ile catastrophizing, ikawa jambo la kawaida akalitanua likawa kubwa. Ukamwambia jambo la kawaida basi mke wangu ndo na mawazo kidogo, mimi bwana nahisi kwamba kama na wasiwasi kidogo. Na wasiwasi gani bwana wetu? Hushi wasiwasi na bwana waka unachelewa kazini. Maana ndo unaniambia mimi ndo si una maana kwamba mimi ndo wanaume? Ndo shakuwa mhuni mie. Alikuwa simple tu, una wasiwasi gani? Unachelewa, basi nachelewa kwa sababu ya kazi, na basi kesho nitafanya hivi. Lakini ukipitia huko hizo ndoa zinakuwa ngumu. Kwa hiyo aina nyingine intellectual.
Mwalimu Hassan,
Una swali lolote?
umegusa sana kwenye uwazi wa hisia na mawazo na fikra, labda na mipango mipango hivi.
Ndio. Ndio.
Uwazi huu naona umebaki sana uko binafsi, yani uko binafsi ya baina ya watu wawili, lakini kuna uwazi wa mambo mengine, kuna ulazima
Ndio. Ya mambo mengine kama hivi.
katika maisha, harakati na mambo yote.
Yes, ndio kuna hiyo tunaita social openness, uwazi wa kijamii. Ndoa ni taasisi ambayo wakati mwingine haiwahusu mke na mume tu.
Ndio,
Kuna changamoto nyingine nyinyi hamtaziweza. Kwa hiyo tukisema uwazi wa kijamii, yako baadhi ya matatizo yawasilishwe kwa watu wengine kwenye jamii wenye hekima na busara wakusaidieni. Kuna uwazi hata katika masuala yako ya kazi, hayamuhusu mume wala mke, binafsi yako unaweza ukaenda ukamweleza tu mwenzio. Umeelewa vizuri eh?
ndio, sawa sawa.
Kwa hiyo yote hayo yanaweza kusaidia. Kuna uwazi mwingine unaweza kwa social learning tu ukatumia theory ya Albert Bandura ukajifunza kutokana na wengine wenye mafanikio. Zote hizo tunasema ni aina za uwazi. Mwisho, communication openness, uwazi wa kimawasiliano. Na hapa tunatakiwa tusikilizane. Ni mwiko mwenzio kuingia hajamaliza ukamuinterfere, hajamaliza ukamuingilia. Hiyo nayo ni na haya yote tunakumbana nayo katika ndoa zetu. Unaweza wakati mwingine ukajikuta kwamba wewe ni mwanasaikolojia, wewe ni shekhe, wewe ni mtatuzi wa migogoro ya watu, lakini amini usiamini, inawezekana wewe kutokana na changamoto uliopitia ukashindwa kujicontrol. Ndio ile lugha inasema mganga
Hajigangi.
Kuna mwalimu sana hapo umegusia kitu kimoja kwenye uwazi wa kimawasiliano hapa.
ndio.
Hii inaingia pia kwenye uwazi wa hizi simu ambazo tunazo.
Yes, unajua katika uwazi wa simu tutakuja kuona mbele, lakini mwanadamu yoyote anahitaji privacy, uhuru wake. Ukiwa uko kwa mke ama mume, pale pale ndo unazungumza na watu wengi, vipi baby, mzima, wewe huna adabu na nikakosa, sio? Ukiwa una vitu personal, viwe right viwe wrong, lakini umeamua kwamba hivi ni vifiche, hivi visije kuathiri ndoa yangu. Mtu ukisema unavipekura na kuvitafuta, sawa sawa na kuweza kupekura moyo wa mtu kwa kulinda ndoa. Umeona dalili za wazi wazi, umepata ushahidi, sema hakuna kitu fulani. Na approach nzuri ya kuzungumza ni non-judgmental approach. Usimhukumu yeye, sema wewe unajisikiaje? Mume wangu mimi sijisikii vizuri kwa kweli, kwa sababu mimi najitunza, najilinda, lakini tunapata riski na kuvumilia. Lakini mume wangu unatoka hapa tena na kwenda kulewa, au unatoka unamfuga mtu huko, mimi sipendi. Lakini kwa kusema tena kuyapekura, unaenda umepekua hapa, kalala umechukua.
Si ndo upate kuyajua?
Sasa utajua mangapi? Na ukisha kuyajua faida yake ni ipi?
Si ndo uwazi wenyewe huo?
Sasa kuna story moja ilitokezea, dada mmoja anaishi na mumewe vizuri no. Akatokea shoga yake anambia, bibi wewe una moyo, una kifua, mumeo anafuga mtu pale. Tena walikuwa na biashara nzuri, twende. Akaenda akamkuta, tena alomkuta naye ni jirani yake tu. Wakagombana, yule mama kwa kesi hiyo tu akaachwa talaka, niache mbwa mkubwa wewe, muhuni wewe, akapewa tatu pale pale. Kumbuka walikuwa wanakaa vizuri. Sasa yupo anapata tabu, maisha ya dhiki, talaka hazirejei, na mume yule mtu ambaye alokutana naye kaamua kumuoa yeye. Kadhulumika mwanamke kweli, sio? Lakini kulikuwa una umuhimu gani wa kumchukua mtu moja kwa moja kumpeleka kule, kumwambia mumeo yule pale?
Uwazi.
Je, baada ya kuwa kishaachwa ulompeleka pale umepata faida gani?
Uwazi.
Changamoto za watoto zimekuwa wapi? Sasa kuna baadhi ya mambo yanafanana na yule mtu kuchukua mtu kumpeleka kule the same na kupekura mambo ya ndani ya mtu.
Kwa hiyo bado Mwalimu Hassan unakubali kwamba haiwezekani kuwa wazi kila kitu.
Hapana, inategemea na aina ya mtu. Na tukisema, niliwahi kuelezea hatua kwenye ndoa, Sheikh Salu. Kwenye ndoa kuna hatua zake, nilisema ya mwanzo ya mapenzi, pale utakiwa uropokwe mambo yako yote, sababu humjui mtu kwamba ndo kwanza mnaoana, mapenzi moto moto, benki yangu ya akaunti iko hivi, mama yangu yule mwanga, isitoshe gani, hapana, hamjai kumjua.
Lakini si mkeo, si mkeo.
Nakwambia kwa hatua ya mimi si ndo mwalimu, kwa hatua ya mwanzo kumwambia mtu taarifa zako za ndani, kwa sababu mtapika hatua ya pili ya power struggle. Hapa ndo kama ukimwambia mapungufu yako kwenye migogoro yako, ndo utamuona udhaifu wake, atasema tu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mkitoka kwenye power struggle, mizozano, mkaanza kuingia taratibu taratibu katika uimara, mshakaa vizuri, bado mpe nusu nusu, lakini mkishafika stage ya maturity na vulnerability, mshakuwa kila mtu anajua mapungufu ya mwenziwe, kila mtu anajua kumvumilia makasoro za mwenziwe anazivumilia, hapo unaweza ukafunguka. Mechanism, kuna vitu viwili, kuna kitu kimoja tunaita suppression na kuna kitu chingine tunaita repression na kuna kitu chingine tunaita passive aggression.
ndio. Ndio.
Ni terminology tatu tofauti.
Ndio.
Suppression ndio hiyo unayosema wewe, unajua nikilizungumza hili huyu mtu atakasi.
Okay. Patawaka.
Kwa hekima si lazima useme, na kitaalamu hutakiwi useme, kwa maana wewe unalinda mahusiano yako. Repression, kuna vitu vinakuumiza kwa muda mrefu, umetoka navyo, kama yale aliyosema changamoto za kihistoria, lakini unazitia kwenye dustbin, yalopita yamepita. Na mara nyingi mtu huyu baada ya kupata counseling, passive aggression hasemi, lakini ndani ya nafsi yake anadukuru, na unajua sasa huyu ana kitu kinamtafuna.
Tugange yajayo.
Sasa sisi tutumie zaidi suppression na repression.
Sawa, asante Jamila, kila kitu unasema. Je, vipi hili hatuharibu?
Asante.
Ya kuwa mwazi pia.
Yes.
Anaweza kuwa mwazi.
Unajua, ili tutengeneze uwazi, kabla hatujasema athari, kuna hatua. Hatua hizo usipozipitia ukiwa muwazi unaharibu.
Okay.
Hatua ya mwanzo, kwanza kutengeneza uaminifu. Lazima kuwe na misingi ya uaminifu ndio uwe uwazi kwa mwenzio. Uhakikishe mwenzio ni mkweli na wewe ni mkweli.
Uhakikishe mwenzio ana keep promise, ahadi, na wewe unakuwa ahadi. Uhakikishe mwenzio yuko tayari kupokea mapungufu yako. Hapo unaweza kuwa mwazi. Kwa nini? Kwa sababu uaminifu ndio utakaotengeneza mahusiano mazuri. Uaminifu ndio utakaotengeneza empathy, hisia zako, kasoro zako, mapungufu yako, changamoto zako, mwenzio atahisi kama ni zake. Kwa hiyo eneo la mwanzo ni hilo. Eneo la pili, kuboresha mawasiliano. Na tunapozungumza hatutaki wenzio tu interfere. Azungumze mwenzio mpaka ishe, umsikilize na tuvumilie. Pengine kuna mambo hayavumiliki, tuvumilie. Sasa watu ambao wako over defensive, wanajilinda sana hisia zao, akili zao, ni wachache sana kuwasikiliza wenza wao. Na kwenye mawasiliano haya kuna athari, mambo mbalimbali yatatokezea. Moja, kuna wenzetu wana kitu kwenye defense mechanism ukisoma kinaitwa projection. Projection inawezekana mwenzio vile alivyo yeye hivi ndivyo anavyokuambia wewe. Sijapata kuona mwanamume mwenye gubu kama huyu, pengine mwenye tatizo ni yeye.
Lakini ukaona wewe.
Ndio tunaita projection, eh?
Ndio.
Au kuna tatizo lingine inaitwa displacement. Mtu ana displacement lake yeye kwenye mawasiliano anakuhamishia, watoto wanafeli mpaka skuli, mimi natoa huduma tu, wewe ndio ulochangia.
Ya kwake anakuhamishia
Baba anaweza pengine hajaenda kwenye mkutano hata siku moja.
au malezi ya watoto wakiharibika ndani anasingiziwa mama.
Yes, ndio ile tunasema kwamba I self bias au self self bias. Jambo likitengenea ni wewe, likiharibika ni yeye.
La mama likitengenea la baba.
Sasa ni tatizo hilo. Tatizo.
Mtihani huo.
Yes, kwa hiyo mawasiliano lazima yawe bora na bila kumwingilia mwenzio. Jingine, active listening, kusikilizana. Huwezi mtu akatengeneza imani akawa muwazi kama humsikilizi. Akianza kusema tu, nipishe mie, ushaanza wazimu wako, nitatoka sasa hivi. Hali hiyo yote inaonekana mtu anajilinda. Na narejea tena, tunapoziona hali hizo katika ndoa zetu, hizo si hali za kawaida. Tuna changamoto za kisaikolojia, za kimakuzi, za kimalezi, za experience ama za maumivu ndani ya nafsi zetu. Haziji kwa bahati mbaya.
Sasa hapa akishaambiwa vile maneno yale akitoka yule ndo pale patatengenea kitu pale.
Hapatengenei. Hapatengenei hata siku moja. Na mwisho mwanamke atahisi kwamba mimi sithaminiki, sipendwi, si nini. Kwa hiyo mtu huyo ndo pale unapopata jawabu, mie hata hisia na wewe sina.
Ndio.
Sasa ukikuta masingo maza hao ndo wanafunguka kila kitu. Ukikuta kidogo anapata sauti ya baba huko, anaweza kuwa na uoga uoga kidogo. Hasa kitu kingine, hatua nyingine ili mtu ifike muwe mwazi, tunasema sharing feelings and vulnerability. Ifike wakati kwamba kila mtu anatoa hisia zake na kila mtu anakuwa, sawa, kama ndivyo sawa. Ama napenda basi, kama napenda tutakufanya. Kama basi kwanza leo usifanye tena. Maana ikifika stage hizo, maanake watu ndipo wataaminiana. Lakini mkiwa hamjafika stage hiyo, kuaminiana, kuwa na mawasiliano bora, kutosikilizana, kutoridhiana mapungufu yenu, hata ukiwa muwazi habaa manthura, hakuna faida yoyote, ni mavumbi matu. Na mwisho, mkikosa ile problem solving skills, kama hamna mbinu ya utatuzi wa matatizo yenu, migogoro yenu, kwa kuvumiliana, kwa kusikilizana, pengine kwa kuomba ushauri wa watu wengine, kwa kukubali mapungufu yetu, basi hamwezi kutoboa hivyo, na tutakuwa tunagombana kila siku. Sasa kuna athari gani? Sasa niulize swali lako Sheikh Salum, nirudi.
Zile ni hatua. Sasa tunaangalia athari.
Zile ni hatua. Yes. Sasa kuna mambo yanayoathiri watu wasiwe wawazi na kuna athari za kuwa wawazi. Kuna effect na factor affecting. Sababu zinazoathiri mtu kuwa muwazi au asiwe muwazi ni mambo yafuatayo. Moja, parenting, malezi. Kama mtoto alikuwa akisikilizwa bila kuhukumiwa, akitoa mawazo yake, panapokosa anaambiwa, hata akiadhibiwa anaambiwa kosa lake lipi, haja experience wazee wake kutukanana, kukashifiana, hajapata maneno mabovu toka udogoni, mtu huyo atakuwa muwazi katika maisha yake na atakuwa mwaminifu vile vile, hatakuwa muongo.
Ndio.
Aki-experience wazee waongo, hapa kalelewa mlezi huyu muongo, mlezi huyu kamtesa, mlezi huyu anamnyima chakula, huyu mtu atajilinda na hatakuwa muwazi katika maisha yake.
Tunaita magumashi atakuwa.
Yes. Jingine, mental health problem, hasa trauma. Kama mtu ali experience pain, shida, tabu, Pengine kwao alilelewa vizuri, lakini kwenye ndoa akaanza ku experience magumu, shida limetoka hili, kapigwa tukio hili. Mtu huyu vile vile anaweza asiwe muwazi katika maisha yake. Nyingine ni depression, sonona. Kama mtu anapitia sonona kali, anakuwa oversensitive, overreact. Jambo dogo kwake yeye Yani kidagaa yeye anaona ng'ombe.
kubwa.
Sasa hali hii vile vile inaweza ikamfanya mwanandoa huyu asiye muwazi. Basi naambia una tatizo gani? Sina shida. Anaenda kulalamika nje, anajilinda. Lakini jingine defensive mechanism, ambayo hiyo inachangiwa zaidi na sonona, inachangiwa zaidi na trauma. Hiyo ni na muitikio wa akili. Kuna watu wana deny, ye kila kitu anakataa tu. Si umesema mwenyewe, sijasema mimi. Una tatizo gani? Sina tatizo mimi. Yaani unamuona kwa very compact, huyo mtu ana tatizo. Au anaweza akatumia rationalization, manake kutafuta visingizio ambavyo si vya kweli, na hivyo vyote vinaweza vikaleta ugomvi na kadhalika na kadhalika. Au avoidant, hayo pia ni method ya kujilinda. Inatokezea tatizo, alisema, anajilinda, anajitenga, ananyamaza, anaenda kusema kwa mama, na yote inasababishwa haya, tunakosa changamoto, yani skills ya utatuzi wa migogoro yetu, na tunakosa changamoto ama ile hatua zile za ku manage stress zetu na kutokana na malezi na makuzi yetu. Sasa hayo ndo mambo yanayoathiri. Lakini sasa kuna athari gani ukiwa muwazi? Na tunaanza na athari mbaya.
Hapa ndo napataka mimi hapa.
Unapokuwa muwazi, wakati mwingine pasi na kumtizama mwenzio, temperament yake, tabia zake, ina athari. Inawezekana mambo yako ya ndani
Tempa yake.
Sio ni temperament. Temperament kwenye psychology tunasema ni behavior au trait, zile tabia za ndani kabisa alizonazo mtu lazima umsome.
Okay.
Kuna baadhi ya watu ni jomeke, hawezi kuficha siri yoyote. Usio ukamwambia bwana, mimi bwana, time yoyote inshallah mambo yatakuwa mazuri, mke wangu, natarajia uteuzi time yoyote, au sio?
Okay.
Atatoka nasiye karibu tutakuwa wake waheshimiwa.
Kaua huyo.
Aenda kuhadisia wenzio. Sasa hiyo shida.
Hiyo ni temperament.
Ni temperament. Masanguini hao wana tabia hiyo sana.
Ah, sawa sawa.
Sanguini ni watu hatari sana, hawezi kuficha, hagandishi freezer lake.
Haweki jambo.
Sasa hiyo nayo ni pasi na kumtizama mwenzio, anaweza akatoa jambo. La pili, mtu ambaye mwenye kinyongo, utakapomwambia siri zako za ndani, siku za watu, basi mwangu ndo shida yetu sote, tuvumiliane. Siku mtogombana, ataileta ile shida. Wewe una mambo mangapi hapa na kuvumilia, na pengine atasema mpaka majirani watasikia, bwana yule alifanywa hivi mwaka mitatu hatujakutana, nimemvumilia, pale alipo hawezi chochote. Sasa
Haya,
Vumilia tu.
umenielewa vizuri eh? Sasa zote hizo mtu zinaweza ikawa ni athari, lakini kuwa mwazi sana, wakati mwingine mtu siku mtakayo achana anaweza akayamwaga mambo yako yote ili kukuumiza zaidi.
kaya mwaga.
Wakati mwingine hamjaachana, mmo ndani ya ndoa, lakini kwa vile yeye mtu ambao kama atapitia trauma ama maumivu makali, vile anavyoumia yeye na wewe anataka umie vile vile. Kwa hiyo kila neno atakalokuambia, mtu wenyewe umefanya hivi sawa, mtu wenyewe umefanya, anaona huyu bado hajaumia huyu, neno haya, atalitafuta kubwa ya kuumiza kiasi ambacho yeye anahisi anakuumiza la kawaida, lakini kumbe wewe anaumiza mishipa yako yote ya hisia. Ndo pale hata watu wakiachana, wewe lete suluhu unazoleta, mtu anakuambia no, kwa huyo mie hapana.
Lazima kapiga bomu mochwari.
Kwa hiyo usifikirie hizi ndoa wakati mwingine kusuluhisha zinakuwa ngumu kwa sababu nyingine yote, ni kwa sababu ya maneno.
Na
Watu ambao wanaacha baadhi ya maneno ni wepesi sana kuwaunganisha kabisa kabisa.
Wanaacha bila ya maneno.
Yani wanakwazana katika hali ya kawaida pasi na kutumia maneno makali.
Wanaachana lakini
Ndoa hii kurudi ni rahisi sana kureunify.
Ya, sawa sawa.
Ndoa watu walioumizana kihisia ni ngumu ngumu, na unaweza ukamwathiri mtu hata katika mahusiano mengine, kama ataolewa ama ataoa.
Yaani washaachana lakini bado nje kuna drama zao nyingi.
Kwa lugha nyepesi, Sheikh Salu, changamoto 99% Za ndoa zinazotokezea ni kwa sababu ya ile tunasema Sigmund Freud history, historia zetu za hata mtu akikwambia kwamba mimi nililelewa vizuri na mama na baba na nikaingia katika ndoa kiheshima lakini nimevurugwa na mume wangu, rifaa kwa mumewe, alipitia matukio gani? Kwa hiyo msingi mkubwa wa maisha bora katika jamii yetu ni kuhakikisha kuwekeza katika malezi yetu, kuwekeza katika ndoa. Ndio Mheshimiwa Rais sasa hivi katika eneo ambalo anapambana nalo sana ni eneo la ECD, Early Childhood Development, maendeleo na makuzi ya mtoto. Wawekezaji wengi wanaokuja katika eneo hili, anataka Mheshimiwa Rais aone. Kwa hiyo aone hata kama tutafanya sisi wizara zetu elimu, afya, ustawi wa jamii, lazima kuwe kuna taasisi inasimamia. Rais anaona moja kwa moja hawa PDB kwa lengo moja tu, kuhakikisha makuzi na malezi ya watoto yanakuwa mazuri. Na yeye Mheshimiwa Rais kila hutuba za Ijumaa anasisitiza sana wazazi, malezi, wazazi, malezi, kwa sababu wanajua athari. Daktari yoyote wanajua saikolojia ya malezi na makuzi, kwa hiyo mwenyewe anajua vile vile. Kwa hiyo yote hiyo tunasema kwamba ni athari ya malezi na makuzi.
Sawa.
Naam.
Jamila, ulitaka kuuliza swali?
Kidogo kidogo nirudi nyuma, kati ya mke na mume hapa, kati ya mwanamke na mwanamume wakati wako kwenye ndoa, yani hapa unahisia Mwalimu Hassan, nani hasa ambaye akipewa yale ya uwazi baadaye anakuja kuweza kuyamwaga mara moja?
Yes, kundi kubwa ni wanawake pamoja na mwanamume.
Kwa nini?
Umeua
Ukimwambia hivi, ukimuona hivyo jambo dogo, tuna changamoto ya makuzi na malezi, na kwa sababu moja tu tunakuwa over defensive.
na malezi.
Watu waniele, kuna siku Sheikh Salum niruhusu nije kueleza hizi, tukisema defense mechanism ni nini, tuzichambue zote watu waweze kuona.
Kwa hiyo mwanamume akiwa na tabia hizo, maana yake atakuwa amebadilika.
Ya, si hali ya kawaida. Wanaume njia wanayotumia sana ni kuflight ama kufreeze, maana aidha kuondoka ama kukaa kunyamaza kimya.
Sawa sawa, kunyamaza ama kuondoka.
Wanawake mara nyingi wanatumia fighting, njia ya kupambana, na zaidi verbal fighting. Mwanamume akipambana, ukimuona mwanamume ambaye anapambana kwa maneno, jiandae, anaweza time yote akakupiga.
Kabadilisha kifurushi wanasema.
Narejea tena, mwanamke kuzungumza kwa maneno not business. Na ukimwona mwanamke mpaka anafika kupigana na mumewe, jambo dogo anamfamia mumewe, usipate tabu, rudi nyuma yake. Aidha alikaa na kaka zake wakawa wanapigana mara kwa mara, au baba alikuwa anampiga mama sana, au alikuwa mchezo wake ni watoto wa kiume sana, kwa hiyo mapambo wale ndume ndume zimu wale tomboy wale ndio ambao utakumbana nao.
Ngumi kwa ngumi, anaona
Mara nyingi approach wanayotumia wanawake katika kupambana kwao ni fighting
ya maneno
ya maneno. Wengine wanafanya kuna kitu kinaitwa regression. Regression ni hali ya mtu kudefend kwa kutumia njia za kitoto, hasa kulia. Mtoto jambo dogo analia. Watu wengine pia wanawake wanatumia sana approach hiyo, regression, kuweza kulia.
Sawa sawa.
Crying ni moja miongoni mwa njia zile za defensive mechanism. Sheikh Salim. Naam.
Ni silaha zao pia zinawezekana wakatumia silaha katika kuweza kukutandika wewe.
Hamisi.
Kuna wasikilizaji hapo mmoja hapa anasema, je, kuna tatizo mume kujua password ya mke wake, na ikiwa mwanamke anaficha sana simu yake muda wote, hapa kuna nini? Nisaidie tena.
Si hali ya kawaida. Mwanamume anaweza akaificha simu yake muda wote, pengine wala si kwa sababu ya kimapenzi. Anaweza akaificha simu yake, pengine kagundua pesa zake zinaibiwa ambayo hiyo hutokezea, zinachukuliwa. Moja. Pili, anajua baadhi ya watu wanaorushia miamala, pengine mkewe hapendi. Tatu, anaweza akajua mawasiliano yake na watu wengine, kisha mpima mkewe ana matatizo. Nne, anaweza kuwa mkorofi kwa wanawake, na hiyo ndio ipo zaidi. Si kawaida sana wanawake kuficha simu zao. Ukimuona mwanamke anaficha simu yao, si kwa sababu ya muamala, si kwa sababu nyingine yoyote, pana something wrong. Au kuna watu wengine wa visasi, kwa kuwa yeye anaificha yake na mimi nataka nimuumize niifiche.
Rejea hiyo.
Inawezekana hana lolote, lakini watu wangu wale vile wa vinyongo wale wako hivi, like watu wa competitive, washindani.
Sawa sawa.
Mwanamke ambaye si mshindani hawezi kushindana kabisa na mwanamume, na wala mambo haya yanaweza yasifikie kabisa kabisa.
Sa tuangalie faida, kwa sababu muda naona unakwenda. Tuangalie faida za kuwa na uwazi. Tumeona athari upande mmoja, athari sisi zimetulinda, wanaume zimetulinda upande mmoja, lakini hebu tuone na faida.
Ndio.
Je,
Kuwa mwazi kwanza inajenga uaminifu. Mtu anakuwa anakuamini. Hata siku unaoteleza, ukionyesha dharura, anajua yes, hawana tabia hiyo. Kwa hiyo hiyo uwazi faida yake nyingine. Faida nyingine, uwazi inatengeneza emotional connection, muunganiko wa kihisia. Mtu akikuamini anakupa moyo wake wote, anakupa kila kitu chake katika maisha. Ukiona hakupi, ujue hakuamini. Uwazi wakati mwingine unaondosha shubuhati, neno hilo la kifikhi. Shubuhati maana yake ni wasiwasi. Shubuhati mashaka mashaka hivi. Kwa hiyo mtu yes, anakuwa hana mashaka na wewe.
Mashakil.
Lakini inaleta freedom of mind, uhuru. Haya, bwana nimekuona umepakia kiroho kimedunda, unampakia nani? Ah, mke wangu ile biashara bwana iko hivi hivi hivi. Ah, sawa. Hapo hapo subiri. Biashara naona pale nimemuomba tu bwana mkubwa nipe lift huyu. Hakadha imemalizika. Faida nyingine, ina rescue, inamuokoa mtu kutokana na mental health problem. Watu wengi ambao si wawazi, athari wanakumbana nayo ni changamoto ya afya ya akili, trauma, sonona, hofu, hasa hofu ya kukosolewa ama hofu ya kuonekana mbaya, over defensive behavior, tabia ya kujilinda kupindukia, yote hiyo inaweza kuleta changamoto. Lakini uwazi anafanya mwenzio ajue aishi na wewe vipi, akusaidie vipi. Kama mambo si mazuri huko shambani, usimsingizie wewe huyo una mashetani ya kike ndio anafanya hivi. Usimsingizie, tafuteni approach, nendeni hospitali mjitibu. Kila tatizo lina dawa yake, sio kutuhumiana mambo. Lakini kubwa zaidi, ukiwa muwazi kunaleta positive relationship, uhusiano mwema. Na uhusiano mwema ndio unaoshajiisha furaha, amani, upendo. Lakini ukiwa muwazi sana, itaepukana na tabia ya tunasema ile emotional realization na projection, kumtuhumu mtu vitu ambavyo si vya kweli. Unajua wakati mwingine mtu unaweza ukawa muwazi, unaweza ukawa mwaminifu, lakini kama mtu atakuwa na kutuhumu vitu mara kwa mara si vya kweli, binadamu roho yako inanyongeka, na ikinyongeka unawaza sasa na wewe kutafuta namna ya kujilinda. Kujilinda kwako inawezekana wewe ukawa mkali, wala si tabia uliotoka nazo kwenu. Unaweza kuwa mjeuri, wala si tabia ulizotoka nazo, kwa sababu unapata maumivu anachokufanyia. Kwa hiyo unatafuta namna ya kulinda maumivu yako, na approach utakayotumia, unaweza kutumia defense mechanism mbaya, denial, rationalization, passive aggression, pengine kununa nuna ovyo, avoidant, fighting, zote ni approach mbaya na hazina afya katika ndoa zetu. Sheikh Salum.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.